Inawezekana unachokisema, inawezekana ni kweli ana mtoto ama ana watoto, lakini tukirejea kwa maisha aliyoamua kuyaishi kwa sasa hivi, kuanzia sasa hivi, kwa huyu aliyekuwa naye anatamani kama ambacho alichokisema.
Alichokisema hapo.
Yaani unajua maisha yako hivi, kuna mtu inawezekana huko nyuma karibu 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 anahisi hawezi kuyatengeneza maisha yake tena. Kumbe unaweza ukaambiwa hivi, anza kuitimiza ile ndoto yako uliokuwa ukiifikiria kwa sasa hivi. Kivipi? Kutengeneza familia iliyokuwa bora, kutengeneza kazi iliyokuwa bora, kutengeneza biashara katika hayo mambo yako ya kazi yalikuwa bora, na kuangalia maisha yako kiujumla, kifamilia, kijamii, ulikuwa ukiishi vipi. Yaani unaweza hapa ulipo sasa hivi mtu ukaamua kuyabadilisha maisha yako na yakabadilika kwelikweli, kwa sababu mabadiliko hayaendi na mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Sasa mimi kwa Jux naweza nikasema hivi, kama ulichokisema, inawezekana ana mtoto, ana watoto. Sio kwamba hapa alipoulizwa akasema mi sina watoto ama sina mtoto.
Hakusema.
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 Umeona eh? Kwa sababu angeulizwa swali, lakini swali aliloulizwa ni swali ambalo yupo ndani ya ndoa yake, anatarajia yapi. Sasa huyu kwanza mi naomba nimpe hongera Jux.
Jux kakua.
Kajitambua. Najua kujitambua ni kitu kingine kabisa katika maisha. Yaani kujitambua katika maisha ni sawasawa mnapoishi mume na mke.